In your life. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. So, Mordecai told Esther that if you remain silent for such a time, help will come from elsewhere. Na hapo Esther akainuka. Akainuka. Amen. Na akasema, akatumia Mordecai the message. Amen. Let's go there down. For if you keep silent, altogether silent, in this time, relief and deliverance for the Jews will arise from another place. But you and your father's house will be destroyed. And who knows whether you have come to the kingdom for such a time like that. Amen. So Esther arose. Then Esther ordered them to take this answer back to Mordecai. Go gather all the Jews who are present in Shushan and fast for me, not eating or drinking and for 3 days, night and day. I also and my maids will also fast, and so I will go into the king, which is against the law. And if I perish, I perish. If I perish, I perish. So Esther chose to be a bad girl. Na akainuka, akatumana kwa Mordekai, akasema, enda ukamwambie ya kwamba wote minus nobody, mpaka mimi nikiwa ndani, tufunge na kuombe na uniombee nipate kibali cha kuingia kwa mfalme. She rose above the law, kwa sababu hakuna mtu angeingia mahali pale bila ruhusa. Hata ukiwa na ruhusa haungeingia until the right time. So she arose and she chose not to be silent. Na mnajua yale mambo yote alifanya. Amen. And in the last supper, ile chakula ambayo alikuwa amewaandalia the king and Haman. Amen. I can see Haman, amen, trying to silence Esther when she began to speak to the king concerning the same. Naona Haman, unawaona? Umewaona wakiwa wameketi wote watatu, na Esther anajaribu kuongea yale Haman ambao alikuwa na mpango wake, but I could see Haman try, anamfungia macho, I try to silence her, but Esther chose to arise above Haman and above anything else. And she said, if I perish, I perish. Enough is enough. If I perish, let me perish. And I've come to encourage you this morning that it is a time to arise and say enough is enough. And I want to declare this morning, zile ndoto ambao tunasikia mashuleni, we want to declare this morning that enough is enough. Zikome kule zimetoka, tunazirudisha katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ndoto shuleni. As Esther said, enough is enough. If I perish, I perish. And we say this morning that enough is enough. Let God reign in the schools. So Esther chose to be a bad girl. Amen. And she refused to be silenced. And that's why we are talking about her today. Because she rose above every limitation. Aliinuka zaidi ya kila limitation na zaidi ya kila snare that was laid before her. And she said, if I perish, let me perish. She arose. Amen. And I'm here to encourage a mother ambaye unaweza kuwa mtoto wako ako pale alipo, Ameingia kwa masigara, ameingia kwa pombe. You don't understand anymore. You don't understand the child anymore. Nowadays you don't understand them all. Hatuwaelewi. Wasichana wetu hatuwaelewi, wasichana ambao mko hapa. We don't understand you anymore. But I come to encourage a mother who is crying day and night for her child. Enough is enough. I was looking at the wale wamama walikuwa wanalia juu ya watoto wao ambao walifariki shuleni. And I felt that for them. I cried. I told God, FIFO, tutaomba after this. We will pray for our children. Hiyo tutaiko, hatuwezi kutana hapa tukaiachilia. Hiyo lazima tuache tumezika. Hiyo roho tutaiua, tuikatekate na tuichimbie chini, tuizike. Never to arise again. I felt for them. Umetuma mtoto shule kusoma na umeitiwa akiwa amekufa. It is very, very painful. We say enough is enough. We say no more deaths for the young ones. In Jesus' mighty name. Amen. So Esther arose and she chose to be a bad girl. And she said, I cannot be silent for such a time like this. And through her, the Jews were delivered.
Amen.
Waliishi. Through her, the Jews waliishi. And I'm just being remembering, nasikia Roho akinikumbusha juu ya wamama. Pastor Janet spoke about one. Juu ya wamama ambao walikuwa the midwives. The midwives in Moses' times. Pua na hiyo jina ingine, si ndio? They were midwives. And there was also a decree. The king had decreed that every male child that shall be born to be put to death. Na akawapatia hiyo decree. Na akawaambia mwanaume kijana yoyote ambaye atazaliwa wafanye nini? Wamuue. Now, you know the Bible says that these women feared God. They feared God. And when the decree was decreed, Farao akagundua baadaye ya kwamba Wanaisraeli wanazidi tu na kuongezeka. Akawaita, akawaambia, si niliwaambia mfanye hivi na vile na vile. And do you know what she said? That encourages me so much. Na inanitia nguvu sana. The Hebrew women, the Bible says that they were Hebrew midwives of the Hebrew women. Amen. They told her, they told him, do you what, king? The Egyptian, the Hebrew women are not like the Egyptian women. Lumakata. Kila wakati tunapokaribia, tunapowakaribia kuzalisha, tunakuta wameshazaa. Yani, the Hebrew women are not different from the animals. Do you know why? Mnyama wako, mbuzi wako, jana amelala, umeenda kulala, ukaacha akiwa na mimba, asubuhi unakuta akiwa na mtoto. So the Hebrew women are women ambao hawasikii utungu. Wanakuta yani ciana ciuma matewa
Amen.
tuciafikitata tutewa ndose revelation Yesu ala mwendee na kucia muyose revelation that you are not like the Egyptians women. Before the labor comes, toto, before you feel the labor, unakuta mtoto ameshatoka, and that is our portion, and it cannot be otherwise. Before the pain comes, the Give birth. And that is your portion. And I've come to encourage you in the name of the Lord. You have the power for that assignment within you. Even when you do not know how you are going to do it. Kama katika, it will happen. It will happen. Because the power to push. The power to do. And you know we know how to push. Thank you, men, for me here. But allow me to speak it out. We know how to push. Kuzaa kwetu tunajua jinsi ya kusukuma. Unajua jinsi ya kusukuma mtoto wako anageuka, anaingia katika laini yake. I'm going to encourage you. Push it out. Push your children out. Na kama wataki kutoka, wacha niwapatie revelation nyingine. Mregeshe tena katika regeshe. Kama anaitwa Abigail, kama wangu. Abigail, naona njia yako sio nzuri. Naona unaenenda na njia sio nzuri. Na mimi matamanio yangu kama mama ni uwe hivi na vile na vile. Kwa hivyo nakuita, rudi tena. Rudi tena. For me to push you out. Ili niweze kukusukuma tena uwe kile ambacho Mungu alikuumba uwe. I come to encourage you. Tuwaregeshe wale ambao wameenenda aiwayo, wameenenda katika njia zingine. You are well able. You are well able by the Spirit of God, by the revelation of God. Umregeshe tena na uanze kumnenea katika ile tumbo yako. Umwambie Abigail, you shall be mighty, you shall be mighty, you shall be the head, you shall not be the tail, you shall be mighty. Not even in Kenya, nations will know you. And when the time for you to push out, push out. Tuko pamoja. Push out. That is another way of praying for our children. Ukiona tu, mwambie nakuregesha tena. Hata sina neno na wewe. Lakini ujue najua kupush. Na kuregesha tena baada ya miezi 9. I want us to pray. Numbers 27.
Numbers 27 from verse 1 nasema, wakati huo wakakaribia hao binti za Selofehadi mwana wa Heferi mwana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase wa jamaa za Manase mwana wa Yusufu. Na majina ya hao binti za Selofehadi ni haya: Mala na Noa na Hogla na Milka na Tirsa. Nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya wakuu na mkutano wote mlangoni pa hema ya kukutania, wakasema, baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora, lakini akafa katika dhambi zake mwenyewe, naye alikuwa hana wana wa kiume. Kwa nini basi jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake, kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume? Tupe sisi urithi.